Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu sana kwa upendo wake na uaminifu wake mwingi kwetu. Yeye ambaye ametujalia tena kuwa na wakati huu na siku hii nyingine. Yeye ambaye ameendelea kutulinda tangu asubuhi, mchana hata jioni. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia tena kuwa na jioni nzuri ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba asubuhi nilikuletea kipindi ambacho ilibidi kije jana, kipindi cha 11, na sasa ninakuletea kipindi cha 12 kati ya vipindi 21 ambavyo Mungu ametupa siku 21 za maombi. Ni imani yangu ya kwamba umebarikiwa sana kipindi kilichopita, na imani yangu pia utaendelea kubarikiwa na kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda mbalimbali ambazo tunaendelea kupokea. Mungu ambavyo ameendelea kufanya mambo makubwa na ya ajabu kabisa kwenye semina na maombi haya ya mfungo. Nina ushuhuda mmoja hapa ambao nataka nikusomee kabla sijaendelea mbele ili kusaidia kuimarisha tu imani yako. Biblia, ushuhuda unasema hivi. Nasema hivi: Shalom mtumishi, nimeona ukuu wa Mungu. Juzi wakati unaombea miguu, ulipotuma ile audio nikafungua kusikiliza. Ulipoanza kuomba miguu yangu iliwaka moto, hasa mguu wangu wa kulia. Nikaongeza kiwango cha imani. Mtumishi, mimi niko mkoa fulani. Nilikuja kulima takribani wiki 3. Nahangaika na wakulima. Tulikuwa tumepata watu waje, tulikuwa tumepatana na watu waje kulima, yani wakulima wale walimaji waje kulima, lakini cha kushangaza kulikuwa na shamba, cha kushangaza ni hawakutokea. Manake wiki 3 walikuwa wanapatana watu waje kulima, lakini hawakutokea kabisa. Cha kushangaza kulikuwa na shamba la rafiki yangu nalisimamia mimi. Nikiwaambia waende kule, wanakuja haraka haraka wanalima. Walilima heka 10, na heka 10 zake kwa siku 2 tu wakamaliza. Mtumishi, yale maombi yakafungua miguu, yamefungua hatua zangu. Juzi Jumatatu, juzi watu walianza kunitafuta wenyewe. Hapa natoa ushuhuda huu jana. Natoa ushuhuda huu jana na leo wamelima heka 8. Siku 2 miamba wamelima heka 8. Wanatania wanasema unalima bustani hapo kwako. Wiki 2 unalima siku 2 wamelipa heka 8 za kwangu, na kesho wanamalizia. Mungu ni mwema, nimeona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa mwana wa Mungu hizo habari ninazokuambia eh? Ehe. Kwa unapozungumza shuhuda, shuhuda zipo. Watu wanaendelea kufunguliwa. Tunapoendelea kuomba, Mungu anaendelea kutenda. Mungu anaendelea kufanya. Na umwamini huyu Mungu. Jambo la msingi kwako mwana wa Mungu, wewe ongeza kiwango chako cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ninaombea watu. Na leo asubuhi tumeomba kwa habari ya watu kuwekwa mwambani. Mungu awape ushuhuda. Ninakwambia kesho tasema pana ushuhuda mwingine. Kuna mtu anakwenda kuwekwa mwambani, mahali ambapo hataondolewa tena, mahali pa kwake, mahali ambapo atajidai kwa hapo. Haleluya. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa shuhuda ambazo Mungu anaendelea Kuzileta kwetu. Basi tulie na tuweze kuomba, tuanze kipindi chetu. Baba wa rehema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni Mungu na wala hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya shuhuda ambazo Mungu tunaweza kuzipokea kwa jinsi Mungu anaendelea kufanya na kutenda kwetu. Pokea utukufu na heshima. Ni wakati huu tena Mungu tunakuja mbele zako. Tunaomba neema yako Kristo iwe pamoja na sisi. Ujifunue kwetu e Mungu mtakatifu. Wewe ni Mungu peke yako na wala hatuna Mungu mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Sema nasi e Bwana waziwazi kupitia neno lako la uzima, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Na watu wa Mungu tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribisha kwenye kipindi chetu mpendo wangu, na tunaendelea na kipindi chetu kwenye ile sehemu ya somo letu ambalo linasema mfungueni aende zake. Na sasa tunakwenda kutazama mambo ya kushughulikia ili kumaliza mwaka kwa ushindi mbali na kila kifungo. Kumbuka ya kwamba tunazo ajenda nne, tunazo shabaha nne kwenye maombi yetu haya. Shabaha yetu ya kwanza ni kumshukuru Mungu. Shabaha yetu ya pili ni kumaliza mwaka huu kwa ushindi tukiwa mbali na kifungo. Shabaha yetu ya tatu ni kuomba nguvu ya kuendelea mbele katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni shabaha zetu tu ambazo tuko nazo kwenye maombi haya. Na mimi ni imani yangu ya kwamba Mungu ataendelea kukutendea mema. Lakini shabaha ya nne ni kuvuka mwaka 2020, ya kuingia mwaka 2024 ukiwa na ushuhuda. Kuvuka mwaka 2024 ukiwa na ushuhuda. Na sasa tunaendelea mbele. Tulianza kutazama mambo ya kutakayo kusaidia kumaliza mwaka kwa ushindi ili kutimiza ile shabaha ya pili, kumaliza mwaka kwa ushindi, lakini pia kuwa na ushuhuda. Kumaliza mwaka kwa ushindi, kumaliza mwaka kwa ushindi ukiwa mbali na kila aina ya kifungo. Yes, sasa tulianza kutazama na pointi zetu zilikuwa zinasomeka hivi. Pointi zetu zilikuwa zinasomeka hivi. Mambo ya kushughulikia ili kumaliza mwaka kwa ushindi mbali na kifungo. Jambo la kwanza sema kubadilisha mtazamo juu ya mambo yaliyopita. Ilikuwa shabaha ya kwanza, kubadilisha mtazamo juu ya mambo yaliyopita. Jambo la pili, kuboresha mahusiano yako na Mungu. Hilo jambo la pili, kuboresha mahusiano yako na Mungu. Kuboresha mahusiano yako na Mungu. Na hapa asubuhi nimezungumza sana, lakini pia nimefundisha kama siku mbili kwenye la kuboresha mahusiano yako na Mungu. Na nimekufundisha namna ya kuboresha mahusiano yako na Mungu. Nikasema jambo la kwanza ni kwa njia ya kutoa sadaka. La pili ni kujitengea muda wa kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi, kusoma neno na kusikiza mahubiri. Lakini pia nikaleta pointi nyingine ya tatu tunapotafuta kumaliza mwaka kwa ushindi, nikasema ni kuomba uwekwe mwambani. Na ndio pointi ambayo tunaendelea nayo leo, na utapata nafasi ya kuomba sana. Utapata nafasi ya kuomba sana. Asubuhi nimezungumza unapotafuta kumaliza mwaka kwa ushindi, omba uwekwe mwambani. Kitabu cha Zaburi ya 40 mstari wake ule wa pili na ule wa tatu. Zaburi ya 40 mstari wa pili na ule wa tatu. Zaburi ya 40 mstari wa pili na wa tatu. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Nao watamtumaini Bwana. Na nilianza kukuambia mambo kadha wa kadha ambayo yako mwambani. Ambayo yako mwambani. Mwana wa Mungu, ujue ya kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye mwamba ulio imara. Anasema kwamba ni heri mtu yule aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Alijenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Upepo ukivuma, mvua zikinyesha, nyumba yake itakuwa imara. Na ikumbuke inayozungumza habari ya nyumba hii, nyumba ina mafunuo ya namna mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ina mafunuo ya namna mbili. Nyumba ni nyumba kama jengo, lakini nyumba ni familia. Nyumba ni familia. Nyumba ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ni familia. Mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Nyumba ni nyumba kama jengo, lakini pia nyumba ni familia. Kwa hiyo mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu. Kuna mahali Biblia imezungumza kama mwamba ni Yesu, Yesu mwenyewe, lakini pia kuna mahali Biblia inazungumza mwamba, mwamba kama jiwe. Na hapa mimi sizungumzi mwamba kama jiwe, isipokuwa nazungumza kama mwamba Yesu. Na kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 18 mstari wa pili, Zaburi ya 18 mstari wa pili, Biblia inasema hivi: Bwana ni jabali langu. Zaburi ya 18 mstari wa pili, 18 mstari wa pili nasema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Haleluya. Kwa unapozungumza habari ya kuwekwa mwambani, ni kuwekwa kwake, kuwekwa kwa Mungu, kuwekwa kutoka mahali, kuwekwa mwambani. Haleluya. Kuna namna ambavyo Mungu anavyojitambulisha kwa majina yake, Yesu anavyojitambulisha kwa majina yake, inabeba utendakazi uliopo ndani ya jina lake. Mungu akijitambulisha kwako kama Bwana wa majeshi, maana yake hapo Bwana anakuja kufanya vita na kila anayekuonea. Mungu akijitambulisha kwako kama mfalme wa amani, maana yake anakuja kuleta amani mahali ambapo hapana amani. Jehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Akijitambulisha kama Jehova Nisi, bendera yetu, maana yake Mungu anakuja kusimika utawala kwenye hilo eneo. Lakini Mungu anapojitambulisha kama mwamba, maana yake anakuja kujitambulisha kwa habari ya kukuimarisha, kwa habari ya muimarishaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani umeelewa mwana vizuri, mwana wa Mungu sawa sawa. Naposema mwambani. Kwa Biblia inaposema kwamba eli mtu aliyejenga nyumba yake mwambani, mwambani maana yake amejenga nyumba yake kwa Mungu. Haleluya. Amejenga nyumba yake kwa Mungu, amejenga familia yake kwa Mungu. Familia yake kwa Mungu. Sasa nisikie vizuri mwana wa Mungu. Nisikie vizuri mwana wa Mungu. Jana asubuhi tumeangalia kwa habari ya mambo ambayo yapo mwambani. Mambo ambayo mtu anaweza kuyapata mwambani au kwa Yesu kama kwa mwamba. Hebu sema kwa Yesu kama kwa mwamba. Huyu ni mwamba. Unasema kuna miamba yuko duniani. Huyu ndio mwamba wa miamba yote. Jambo la kwanza ambalo nataka uelewe ni kwamba mwambani, tumetazama asubuhi, mwambani ni mahali pa kuimarishwa. Mwambani ni mahali pa kuimarishwa. Mwambani ni mahali pa kuimarishwa. Zaburi ya hiyo ya Zaburi hiyo ya 40, Zaburi ya 40 ile B, mstari wa pili B, anasema hivi: akanisimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu. Maana yake akaisimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu. Good, asante sana mtumishi wa Mungu. Akazimarisha hatua zangu. Haleluya. Maana hatua za mtu zinaimarishwa na Mungu wapi? Mwambani. Maana mwambani ni mahali pa mtu kuimarishwa. Kuimarishwa kivipi? Kuimarishwa kwa kila namna. Kuimarishwa hatua zako za kiuchumi, hatua zako za kiroho, hatua zako za kimahusiano. Hatua za mtu zinaweza imarishwa mwambani. Kwa mwambani ni mahali pa mtu kuimarishwa. Na mimi nakuombea jioni ya leo, Mungu akuimarishe hatua zako za kimahusiano. Mungu azimarishe mwambani katika jina la Yesu. Akupandishe, akutoa mahali pa utelezi, akutoe mahali pa kurudi nyuma. Mahali pa utelezi, mahali ambako panakurudisha nyuma. Ukiingia kwenye mahusiano yakikaribia kuwa ndoa, yanateleza, yanarudi nyuma, kwa sababu haujaimarishwa mwambani. Upako wa leo, upako wa leo ukuweke mwambani katika jina la Yesu. Hatua zako za kimahusiano zikaimarishwe kabisa. Kuna watu ambao hatua zao za kiuchumi zinatereza, wakipiga hatua moja wanarudi hatua tatu nyuma, ni kwa sababu hatua zao hazijaimarishwa mwambani. Niko hapa leo kukuweka mwambani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa leo kuimarisha hatua zako mwambani, na nina imani ya kabisa ya kwamba Mungu wa neema, Mungu mwenye upako, Mungu mwenye nguvu ataimarisha kabisa hatua zako mwambani katika damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu sema niimarishwe mwambani kwa jina la Yesu. Sasa wewe unajua una hatua gani mwana wa Mungu? Hatua zako zote zinaweza kuimarishwa mwambani. Zinaimarishwa mwambani. Kwa mwambani ni mahali pa kuimarishwa. Kuimarishwa kiuchumi. Uchumi wako unapanda, unashuka. Unaongezeka, unapungua. Kabiashara kanakuwa, kanashuka. Mungu akuimarishe mwambani. Jambo la pili nikasema mwambani ni mahali pa kupewa wimbo mpya.
Mwambani mahali pa kupewa wimbo mpya. Mwambani mahali pa kupewa wimbo mpya. Mwambani ni mahali pa kupewa wimbo mpya. Wimbo mpya. Kile kitabu cha Zaburi hiyo ya 40, ule mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu anasema, mstari wa tatu, Zaburi ya 40 mstari wa tatu anasema ile a 3a anasema akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Mstari wa pili anaanza kusema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Hebu sema wimbo mpya. Nimezungumza sana kwa habari ya wimbo mpya kwenye kipindi cha asubuhi ambacho kimsingi ni kipindi cha jana. Akatia wimbo mpya kinywani. Maana yake kumbe kinywa cha mtu kinaweza kikawa kinaimba wimbo wa zamani. Maisha ya mtu yanaweza kawa yanaimba wimbo wa zamani. Ndoa ya mtu inaweza kuwa inaimba wimbo wa zamani. Mungu anatia wimbo mpya. Kwa nini? Ukiwa mwambani, Mungu anaweza tia wimbo mpya. Wimbo mpya kwenye uchumi wako. Wimbo mpya kwenye biashara yako. Wimbo mpya kwenye mahusiano yako. Kuna namna ambavyo umekuwa ukiimba wimbo ambao si wa leo. Ni wimbo wa zamani, ni wimbo wa miaka yote. Oh, biashara yangu, oh, haiendi, imekwama. No, Bwana anatia wimbo mpya. Tangu sasa uliyeitwa umeachwa, utaitwa sio uliyeachwa tena. Uliyeitwa hufai kitu, hautaitwa usiyefaa kitu tena. Uliyeitwa kudharauliwa, utaitwa mtu wa heshima. Nini kinatokea mwana wa Mungu? Bwana anatia wimbo mpya kwenye kinywa chako. Bwana anatia wimbo mpya kinywani mwako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana atie wimbo mpya kwenye kinywa chako. Atie wimbo mpya kwenye kinywa chako. Sema nitaimba wimbo mpya. Mwana wa Mungu, umekuwa ukiimba sana kuhusu hasara kwenye biashara yako. Ninakuombea Bwana akupe kuimba wimbo wa faida. Umekuwa ukiimba sana juu ya watoto wako ya kwamba maisha yao yameharibika. Bwana aweke kuimba wimbo mpya kwenye kinywa chako. Uimbe ya kwamba Bwana amekuinua, kwamba Mungu amenishangiliza, ameshangaza maisha yangu katika jina la Yesu. Jambo la tatu, mahali pa mwamba ni nini rafiki yangu? Mahali pa mwamba pana nini mpendwa? Jambo la tatu, mahali pa mwamba, mahali pa mwamba ni mahali pa kupewa ushuhuda na Mungu. Mahali pa kupewa ushuhuda na Mungu, yani ni mahali ambapo Mungu anaonekana kwenye maisha yako. Ni mahali ambapo mtu unapewa ushuhuda, unavuka na ushuhuda, unapata ushuhuda. Ukiwa mwambani unashuhudia wema wa Bwana. Haleluya. Hauna ushuhuda, mwambani utapata ushuhuda katika jina la Yesu. Ni mahali ambako watu watamuona Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu ambao hawatakiwi kumtafuta Mungu kanisani, inabidi Mungu amtafute kwako. Wakija kwako wamuone Mungu. Haleluya. Watu watamuona Mungu kwako ikiwa wewe uko mwambani. Ukiwa wewe uko mwambani. Haleluya. Bwana akuweke mwambani na watu wamuone yeye kwenye maisha yako. Sasa leo na sasa nataka nizungumze mambo makubwa mawili basi, na utakwenda kuomba. Pamoja na haya ambayo nimezungumza juu ya mwamba, nataka nizungumze mambo mawili juu ya mwamba ambalo itakuwa ni jambo la nne na jambo la tano. Mwambani. Mwambani ni mahali pa nini? Mwambani ni mahali pa kushibishwa. Pa kushibishwa. Pa kushibishwa. Mwambani mahali pa kushibishwa kwa vitu vitamu. Kuna tofauti ya mtu kushiba na kuna tofauti ya mtu kushiba vitu vitamu. Unaweza ukashiba mihogo. Unaweza ukashiba hivyo, ukashiba. Sitaki kusema vyakula kwa sababu najua vyakula vingine wengine ndio vyakula ambavyo wanabidi wale kwa sababu ya jinsi walivyo. Yaani unaweza ukashiba, lakini kuna kushiba kwa kushiba kweli. Kuna kushiba kwa kula chakula kitamu na kuna kushiba kwa kula ambavyo yani kwa kweli ni vyakula vya mazao ya biashara. Kwa mfano, kuna vyakula ambavyo sio vyakula vya kuna mazao ambayo sio mazao ya chakula, na ukiala ujue unafanya kosa, unakula zao la biashara. Kwa mfano, maharage ni zao la biashara, sio zao la chakula. Oi. Kwa hiyo kama unakula maharage, unakula zao la biashara, hauli zao la chakula. Amen.
Sasa wala maharage hapa, wapenda maharage naona hapa sasa tumeanza kuna nini? Maharage ni zao la biashara. La biashara inakwenda nje ya nchi, tuna export maharage sisi nje ya nchi. Kahawa, maharage ni sawa na kahawa, ni sawa na pamba, ni sawa na katani, mkonge, zao la biashara. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo mwana wa Mungu unaweza ukashiba, lakini sio vyakula vitamu. Kuna vyakula unashiba lakini vyakula vitamu. Haleluya. Sasa mwambani ni mahali pa mtu kushibishwa kwa vitu vinono. Zaburi ile ya 81 mstari wa 16. Zaburi ya 81 mstari ule wa 16. Biblia inasemaje hapo, mtumishi wa Mungu? Biblia inasemaje hapo? Zaburi ya 81 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha. Kwenye ngano wanalishwa. Ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Unashibishwa kwa asali. Yaani mtu anashiba kwa kula asali. Ni kiwakilishi tu cha vitu vitamu ambavyo vinatoka mwambani. Maana mwambani hutoka vitu vitamu, mwambani hutoka vitu vizuri. Mwana wa Mungu, unahitaji kushiba nini? Utashiba kile kitu kizuri ambacho kimetoka mwambani. Unashiba kitu kizuri, kitu kitamu kilichotoka mwambani. Na kushiba si kushiba kwa chakula tu, hapana. Kushiba ni kuwa katika hali ya utoshelevu, utoshelevu wa mema, utoshelevu kwa mema. Kuna mtu kujenga nyumba, alafu kuna mtu kuwa na nyumba. Halo, kuna watu wana nyumba na kuna watu tuna nyumba. Bwana asifiwe sana. Kwa ukishibishwa kwa mema yanayotoka kwenye mwamba, unashibishwa kwa mema, unashibishwa kwa mambo matamu. Yaani kama ni nyumba, Mungu anaondoa njaa na ukame wa nyumba. Ni nyumba kweli kutoka mwambani, ni nzuri. Haleluya. Yaani ni kuishi pazuri. Mungu kama anakupa kazi, una njaa ya kazi, Mungu akikupa kazi, akikupa kazi, akikupa kazi, anakupa kazi nzuri. Yaani unashibishwa kwa asali inayotoka mwambani. Inakuombea siku ya leo, Mungu akushibishe kwa utamu unaotoka mwambani. Haleluya. Mungu akushibishe kwa vinono vinavyotoka mwambani. Yaani usiwe tu mtu uliyepata ndoa, lakini upate ndoa bora. Usiwe mtu uliyepata tu mke, upate mke bora. Sio tu kijana uliyepata mke, upate mke bora. Usiwe binti tu ambaye umepata mume. No, upate mume bora. Asali iliyotoka mwambani. My God, my Jesus. Ushibishwe kwa utamu kutoka mwambani. Mwambani, walioko mwambani wanashibishwa kwa mema. Haleluya. Walioko mwambani wanashibishwa kwa mema. Kama ni gari, mwana wa Mungu, ununue gari zuri. Kama ni nyumba, Mungu akujengee nyumba nzuri. Kama ni kazi, Mungu akupe kazi nzuri. Hiyo ni jambo na ni ajenda yetu ya jioni ya leo. Tutaomba Mungu, tuko mwambani. Tumeomba tuweke mwambani. Tunaomba tuimarishe mwambani, maana mwambani kuna mema. Na ikiwa una njaa ya nini, mwambie Mungu, nishibishe kwa mema, nishibishe kwa mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia ikasema ya kwamba, je, ni nani kati yenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Akasema, rahasha, ikiwa ninyi mlio waovu hamwezi mnawapatia watoto wenu vilivyo vyema, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni, yeye aliye mwema na mwaminifu, hataacha kuwagawia Roho Mtakatifu karama njema wale wamwombao, naye ni mwaminifu kwao. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, ikiwa baba hawezi kumpa mwanaye, ikiwa mzazi hawezi kumshibisha mwanaye, hawezi kumpa mwanaye kitu kibaya, Mungu pia hatakupa kitu kibaya katika jina la Yesu. Mungu akupe chema, Mungu akupe kizuri, akushibishe kwa asali inayotoka mwambani, akushibishe kwa asali inayotoka mwambani. Hebu sema kwa jina la Yesu, nitashibishwa kwa asali inayotoka mwambani, maana mwambani iko asali. Nitashibishwa kwa mema yanayotoka kwa Mungu. Nitashibishwa kwa utamu unaotoka kwa Mungu, sio kwa adui, katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, unaweza ukashibishwa mema, lakini yanatoka kwa adui, yanatoka upande wa shetani.
Tunataka ushibe mema kutoka kwa Mungu. Unaweza ukapewa nyumba lakini kutoka upande wa pili. Ile sio asali kutoka mwambani. Mimi nataka ushibe mema kutoka kwa Mungu, kutoka mwambani. Na Mungu akufanikishe. Kwa nini? Mungu akikushibisha kwa mema, amekushibisha na unaonekana kabisa kwamba umeshibishwa mema. Na mwili wako unaonekana kwamba umeshiba mema kutoka mwambani. Jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano kutoka mwambani, kutoka mwambani. Jambo la tano kutoka mwambani, ambapo pia itakuwa ajenda yetu nyingine hapa. Jambo la tano kutoka mwambani. Mwambani kunatoka nini, mwana wa Mungu? Mwambani kunatoka maji yanayokata kiu. Maji yanayokata kiu. Maji yanayokata kiu ni maji yasiyokatika, ni maji yasiyoisha. Haleluya. Ni maji yasiyoisha, ni maji endelevu. Na haya maji yana kanuni ya kutoka mwambani. Wale ambao mmefuatilia sana maisha mmefuatilia habari za ekolojia, maji yanayotoka mwambani ni maji ambayo huwa hayakatiki. Hata wakati wa ukame huwa yanachuruzika. Ile mikoa yenye miinuko na milima wananielewa jambo hili, ya kwamba maji ya mwambani, mwamba ukiwa umejaa maji, mwamba ukiwa una chemchemi ya maji, chemchemi kwenye mwamba, ule mwamba huwa ukati maji hata wakati wa jua. Ni tofauti na maji ambayo yanatoka kwenye udongo, kwenye ardhi, kwenye tope. Yale maji wakati wa kiangazi huwa yanakauka, yanakata, lakini maji ya mwambani huwa hayakati. Na haya ndio maji yanayokata kiu. Sikia nikwambie, ukinywa maji ya mwambani, ukiwa na maji ya mwambani, maana yake hakuna siku utasikia kiu, kwa sababu ukisikia kiu unakunywa. Yako pale mwambani unakunywa. Sasa ninaposema mwambani, mwana wa Mungu, nazungumzia mwamba unaotoa maji yanayokata kiu. Maana yake mwamba unaotoa maji yasiyokoma. Haleluya. Kitabu kile cha Nehemia sura yake ya 9 mstari wa 15. Nehemia sura ya 9 mstari wa 15. Nehemia sura ya 9 mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Nehemia sura ya 9 mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Nehemia sura ya 19 mstari sura ya 9, Nehemia 9 9 9 15. Anasema hivi, ukawapa chakula toka mbinguni kwa ajili ya njaa yao, na kwa ajili yao ukaleta maji kutoka mwambani. Oh, rabasanda rabasa. Ukaleta kwa ajili yao, ukaleta maji kutoka mwambani. Mwambani kwa ajili, kwa sababu ya kiu yao, ukawaamuru kwamba waingie katika nchi na kuimiliki ambayo umeinua mkono wako kuwapa. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kiu yao, kwa sababu ya kiu yao, kwa sababu ya kiu. Hawa watu walikuwa na kiu. Mungu akafanyaje? Mungu akawashushia maji, akawapa maji kutoka mwambani. Akawapa maji kutoka mwambani. Akawapa maji kutoka mwambani. Ni maji yasiyokama, yasiyokauka, ni maji yasiyokwisha, ni maji yasiyotindika, maji kutoka mwambani, ni maji yanayobubujika kutoka mwambani. Niko hapa mwana wa Mungu jioni ya leo kukuombea. Bwana abubujishe maji kutoka mwambani, maji yasiyokatika, maji yatakayokata kiu yako, maji yatakayoondoa kabisa kiu yako. Mwana wa Mungu, unahitaji kitu gani? Una kiu ya nini? Acha maji kutoka mwambani ya kuelekee katika jina la Yesu. Naposema Mungu akuweke mwambani, ni mahali ambapo utapata vitu ambavyo havina mwisho, maji yabubujikayo yasiyokuwa na mwisho. Ikiwa ni kwenye biashara, ni faida isiyokuwa na ukomo, ni maendeleo yasiyokuwa na mwisho, ni kufanikiwa kusiokuwa na mwisho. Unaendelea, unaendelea mpaka wakati wa uzee. Haleluya! Unazaa matunda mpaka wakati wa uzee. Unajawa na utomvu, unakuwa na ubichi katika jina la Yesu. Yaani hakuna ambacho kinakwisha kwako, ni mwendo wa kuongezeka tangu kijana mpaka mzee. Mungu anaendelea kububujisha maji. Kwa nini? Umepandwa mwambani. Nami niko nakuombea mwana wa Mungu unanifuatilia leo katika jina la Yesu. Mungu akufanyie maji yanayotoka mwambani, maji yasiyokatika, maji yasiyokoma, maji yasiyopungua, ili kiu yako isiwepo kabisa.
Kiu, una kiu ya kuolewa, Mungu akupe mume ambaye hataondoka kwako. Maji kutoka mwambani yasiyokatika. Unahitaji kuoa, Mungu akupe binti, Mungu akupe mke ambaye atakuwa ni maji kutoka mwambani, ambaye hataondoka, ambaye ataondoa kiu yako ya kuwa na mke mwingine kabisa. Ikiwa ni mume, Mungu akupe mume ambaye ataondoa kiu ya kuolewa kabisa. Yaani ukiwa na yeye unashiba, una utoshelevu, una kila kitu. Una changamoto, labda unahitaji ajira, unahitaji kazi, Mungu akupe maji kutoka mwambani, ambapo ukipata hiyo kazi, yani hautatamani kazi nyingine tena. Yani hapo utafika, ndipo utamwambia kwamba niende wapi, kwako yako maneno ya uzima. Ikiwa ukimpata mke anasema jamani baby, wanataka kuniacha, unamwambia baby, nikuache wewe niende wapi? Maana kwako yako maneno ya uzima. Unamwambia niende wapi? Sina pengine pa kwenda, kwako ninapata bubujiko. Haleluya. Bwana akupe maji kutoka mwambani katika jina la Yesu. Maji yatakayokata kiu yako kabisa. Sio ukinywa leo tu huoni kiu tena, no. Yaani kwamba unakunywa, ukisikia kiu tena unakunywa, ukisikia kiu tena unakunywa maji kutoka mwambani yasiyokoma. Mungu wa rehema, yeye ambaye namtumikia, yeye ambaye ni mwaminifu kwetu, akupe maji kutoka mwambani. Akupe maji kutoka mwambani. Akububujishie maji kutoka mwambani. Kile ambacho unakihitaji, Bwana akifanya kitu kwako kisiondoke. Neno la Mungu linasema kwamba baraka za Bwana hazichangamani nayo majuto. Mungu akikupa amekupa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwamba unaotoa maji milele. Hakupi leo alafu kesho vimekauka, subiri kwanza vichaji tena. No, hapana. Mungu wetu akikupa amekupa maji kutoka mwambani. Sema, Mungu Baba, nipe maji kutoka mwambani ambayo yatakata kiu yangu kabisa, ambayo yataondoa uhitaji wangu kabisa. Kila nikipungukiwa tu mwamba unanipa. Kila nikihitaji tu mwamba unanipa. Nikihitaji safari mwamba unanipa. Nikihitaji promotion mwamba unanipa. Nikihitaji nyumba mwamba unanipa. Nikihitaji kujenga mwamba unanipa. Nikihitaji kununua gari mwamba unanipa. Nikihitaji kile pale mwamba unanipa. Mwamba unaobubujisha maji yasiyokoma. Haleluya. Na mimi ni wale ambao mmekulia vijijini mnaelewa napoongea hii point ya mwamba na namna ambavyo mwamba hububujisha maji yasiyokata, maji yasiyokoma. Kanuni ya mwamba iko hivyo. Mwamba, mimi nimeishi Kagera kwa muda mrefu. Walitaga mtoni, nikisimama lakini walitaga mtoni ni kwa sababu yale maji yanatoka mwambani. Maji yanatoka kwenye mwamba, kwenye jiwe, huwa hayakatiki, huwa hayakomi kabisa. Mungu wa rehema akuweke mwambani. Haleluya, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa mwana wa Mungu, una kiu ya nini? Hebu nirudishie mstari wa Nehemia sura ya 9 mstari wa 15, mtumishi wa Mungu hapo. Nirudishie hapo, nataka twende kuomba. Nataka twende kuomba. Nataka twende kuomba hapa. Una kiu ya nini mwana wa Mungu? Anasema hivi, akawapa chakula toka mbinguni kwa ajili ya njaa yao. Njaa Mungu alitibu kwa chakula kutoka mbinguni. Lakini kiu yao Mungu njaa na kwa ajili yao akaleta maji kutoka mwambani. Kwa ajili akaleta, kwa sababu ya kiu yao. Kwa sababu ya nini? Ya kiu yako. Na nataka niulize tu, wewe mwana wa Mungu una kiu ya nini? Ama ungetamani Mungu aachilie maji yasiyokoma? Wakati mwingine nitakufundisha juu ya maji yasiyokoma kwa habari ya Roho Mtakatifu. Lakini leo nataka nizungumzie kwa habari ya mapaji kutoka kwa Mungu. Mungu akate kiu yako. Mambo yasiyokoma, vitu ambavyo vitakuwa vinakuja kwako visikome. Wewe mwana wa Mungu, una kiu yako wane. Kwa nini una kiu ya nini? Unaje Mungu akate kiu ya nini? Hiyo leo tumwambie Yesu Kristo ambaye ni mwamba. Nimekuambia yeye ni mwamba. Yeye ni mwamba. Yeye ni mwamba wetu. Ni nini Mungu anataka akate kiu yako? Kiu yako gani ambayo ungetamani aiondoe kwako kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo zamani nilikuwa natumia logo yangu inaitwa naona kiu, naona kiu. Kwa hiyo naweka hashtag naona kiu. Hallelujah. Yes. Hiyo na huko mbele kuna kitu kitakuja kutokea kinaitwa naona kiu. Hallelujah. Endelea kusubiri, muda si mrefu kitakuja kutokea. Kinaitwa naona kiu. Hallelujah. Ni kwa sababu nilikuwa nahitaji, nilikuwa na kiu ya kuhubiri neno la Mungu. Nilikuwa na kiu ya kufanya kazi ya Mungu. Nilikuwa na kiu ya kuona maisha ya watu yanavuka. Nilikuwa na kiu ya kuona watu wa Mungu wanaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Basi nataka tuende kuomba hapa. Na leo ajenda yetu tunaenda kuomba Mungu akuweke mwambani. Lakini jambo la pili tunakwenda kuomba mwamba ukupe vitu Vizuri, mwamba ukupe vitu vitamu, ushibishwe kwa mema, ushibishwe kwa asali kutoka mwambani. Uambie mwamba ukupe asali. Mungu alimwambia Musa ya kwamba chukua fimbo uende ukawaambie mwamba nipe maji, ukawaambie mwamba utoe maji, na mwamba ulitoa maji. Kwa nini? Mwamba unayo maji. Haleluya. Kwa hiyo wewe sijui unahitaji maji gani ambayo mwamba ukuachilie. Chukua fimbo yako, neno la Mungu, nenda uambie mwamba nipe maji. Unahitaji ndoa, uambie mwamba nipe maji. Uambie mwamba nipe maji. Kata kiu yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Baba wa rehema, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo, wewe ni Mungu na wala hakuna Mungu mwingine aliye zaidi yako. Tunakupa utukufu na heshima na nguvu na adhama na uweza na mamlaka. Asante kwa sababu Kristo mwamba wa milele, wewe umefunuliwa kwetu Bwana kama mwamba siku ya leo. Tumekutambua kama mwamba, tena ni mwamba ambao unatoa maji na asali. Ni mwamba ambao unatoa vitu vinono, unatoa vitu vitamu. Ni mwamba ambao unatushibisha mema, unatushibisha mema. Hatushibi mabaya, tunashiba mema, tunashiba mema, tunashiba mema, tunashiba vitu vizuri kwa sababu watushibisha mema. Mwamba kutoka kwako twashibishwa kwa asali itokayo mwambani, itokayo kwako. Kwako Bwana iko asali, kwako Baba viko vitu vyema, kwako Mungu viko vizuri. Mwanao huyu ana njaa ya hivyo vitu. Baba, ukamshibishe mema, ukamshibishe kwa hayo mema kutoka kwako, ukamshibishe kwa utajiri, ukamshibishe kwa afya, ukamshibishe kwa kila lililo jema e Bwana katika ulimwengu huu. Vile ambavyo e Bwana vinatamaniwa na watu vikawe vya kwake katika damu ya Yesu Kristo. Vile ambavyo e Bwana amekesha akivitafuta, Baba ukamshibishe kwa mema kutoka kwako katika jina la Yesu. Lakini pia anayo kiu e Bwana, anayo kiu ya maji, anayo kiu ya ndoa, anayo kiu ya uchumi, anayo kiu kwenye eneo lake la kazi, ana kiu ya kupata ajira. Baba wa rehema, umesema ya kwamba unatoa maji mwambani, maji yanayokata kiu kabisa, maji yanayoondoa kabisa kila hali ya uharibifu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Wako ambao wana kiu ya pombe, wana kiu ya ulevi, Baba wa rehema, wewe ni maji yanaweza ondoa hiyo kiu. Ora bakora manda rabasaka. Mungu wa rehema, wewe unaweza ondoa hiyo kiu. Wako ambao Bwana wana kiu ya kupata nyumba, Mungu wa rehema, unaweza kuwapa nyumba ambayo itaondoa kiu kabisa ya kutamani nyumba za watu. Baba wa rehema, ninaomba rehema zako ziwe juu ya mtoto wako, kila anayenifuatilia na kunisikiliza e Bwana, oh jioni ya leo, neema yako Kristo iende pamoja naye, msaidie Bwana, ondoa hiyo kiu, maji kutoka mwambani yakate kiu yake. Mwana wa Mungu, una kiu gani? Una kiu ya nini mwana wa Mungu? Yesu anayo maji. Yesu ni mwamba unaobubujisha maji. Yesu ni mwamba unaotoa maji. Yesu ni mwamba unaotoa maji. Ni maji ambayo yanaondoa kiu kabisa. Oh, mwambie Bwana, nina kiu ya nini? Nina kiu ya hili hapa, nina kiu ya ndoa, nina kiu ya kazi, nina kiu ya ajira. Mwambie Bwana, na kiu ya kuomba, nina kiu ya maombi, nina kiu ya kusoma neno lako. Mwambie Bwana, yeye ni mwamba unaobubujisha maji. Uwe na hakika kwamba atabubujisha maji na kiu yako itakwisha kabisa. Ukiwa na kiu utakunywa, ukihitaji unasoma, hautazuiliwa na chochote kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa mianga, Mungu wa milele, katika jina la Yesu ninamwombea huyu mwanao e Bwana, mpe maji kutoka mwambani, mbubujishie e Bwana, anahitaji kutoka kwako, anangoja kutoka kwako. Kwako Bwana vinatoka vile visivyokoma. Ukimpa leo utampa na kesho, ulimpa jana utampa na leo, utampa na kesho, utampa na kesho kutwa, utampa na wiki ijayo, utampa na mwezi ujao. Umempa mwaka 2023, utampa na mwaka 2024 na 25 na 26 na 27 na maisha yake yote e Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwamba unaobubujisha maji yasiyokoma. Wewe ni mwamba unayetoa baraka zisizokuwa na mwisho katika damu ya Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Wewe ni mwamba unayebubujisha maji yasiyokuwa na ukomo. Ramanda ramando roboseke riko rabakora manda rabasaka rekanda rabazerianda rabakora rabakora mando roboseke rikanda rabakora bazonda rabayanda rabasekete riko robosaka ramanda rabazonda rabakora mando regadiga daga ramanda rabasoka. Mwambie Bwana, kama mwamba nivujie maji, niletee maji, nibubujishie maji yakate kiu yangu. Roboza dagadia rakadagadaya maya legadiga doza dagadia daya manta Ragagadagarabakora mando roboseke dia dayama rokora bakora bazonda lelikanda rabakora basika rikurabasaka ramando kurabakoma na rabazia lelikanda rabaseka digadayamanta lekora bazonda rabakora manda rabasete lelikanda rabasota marabakora bazoa makora bazonda rabaseke relikanda rabakora bazonda manda rabako lelikanda rabaseta raklola babazoa marabakarabazonda legia darabakorabando rabrozagadia diamanta ligo gagadagadia legarabakorabazonda lekarabakorabazia lelakanda rabakora manda rabasete rikorobosakaramando rablozagadia lekanda rabakoramanda zagarabakoramando rabako ragadagadia daya daya marabakoramanda rabako zagadia daya ma ragadia daya rabakoramando rikanda rabasete riko rabasota amanda rabakora zagadia daya rabakoramando ragadia daya manta rabakoramanda rabasete rekanda rabasota gadagadaya. Baba, maji yasiyokauka kwa habari ya maombi, maji yasiyokauka kwa habari ya kusoma neno, maji yasiyokauka kwa habari ya kiuchumi, maji yasiyokauka kwenye biashara yake faida, maji yasiyokoma. Ramanda rabasete Rako rabasota gadiga daga regadia daya manta rabako rabasogo daga daya legediga dagayata rablogo dagadia daya ma zogo ramanda ragadiga dogo rama zogo ramando ragadiga dagayama zogo ramanda rabako zagadiga daya manta rago zaga ramando rabako rabazogo dagaya rekandiga daga ramando rablo zagadia daya manta. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, imalisha miguu yake mwambani, imalisha miguu yake mwambani. Baba, muweke mwambani, mahali ambapo e Bwana, mahali ambapo e Bwana hatapewa wimbo mpya, mahali ambapo e Bwana hatapewa ushuhuda, nawe Mungu utaonekana kwake, watu watamtafuta kwake. Raba shanda rabako. Bwana, maana umesema ya kwamba tazama, itafanya mlima Sayuni kuwa kimbilio la watu. Robo satagadiga dagaya lelikanda raba setegedagaya ramanda rabasaka reko rabakora. Baba, mwambani patamsaidia e Bwana, patamsaidia e Bwana mwambani e Bwana, patamshibisha kwa asali na vinono. Ramanda rabakora, atashibishwa mwambani. Baba wa rehema, atashibishwa mwambani, atashibishwa kwa vinono. Rumundu rumundu rumunda ramanda rabasaka. Baba, akashibishwe mema, akashibishwe kutoka mwambani, akashibishwe mema kazini, akashibishwe mema. Anahitaji nyumba iwe njema, anahitaji ndoa ikawe njema, anahitaji biashara yake apewe biashara iliyo njema, anahitaji kazi akapewe kazi iliyo njema, anahitaji nyumba akapewe iliyo njema, anahitaji biashara akapewe iliyo njema. Ramanda ramanda regadiga dagaya ramando roboseke riko robosaka ramando kurabasaka ramando rakanda rabasete gadigada ramamamamamamamando robos sagaramanda legadiga dagaya rablozagadia daya manta ruku zagadiga daya mando robosa rikanda rabasa rikanda rabasu riko robosaka manda rabasete riko robosika. Baba wa rehema, ikiwa ni shamba lake likawa ni shamba lililo jema, mando roboko ramando robosika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, akashibishwe kwa vinono, akashibishwe kwa asali, akashibishwe asali, akashibishwe asali inayotoka mwambani. Ramanda rabasaka, maana kwa Bwana kunatoka mema. Ramanda rabaseke, maana kwa Bwana yeye kunatoka mema. Bwana Mungu wa mianga, yeye huwapa watoto wake yaliyo mema. Ramanda rabaseke riko robosaka manda rabaseke riko robosaka. Bwana akupe watoto walio wema, akushibishe kwa mema, akushibishe kwa asali inayotoka mwambani. Kanda rabasete riko robosaka mando robokoria manda rabasika riko robosaka ramanda rabayanda rabasika riko robosaka ramando kura bababakura rabasanda rabakura Ramando robosika riko robosaka ramanda rablozagadia dayamanta. Kwa majina yako ninakutaja mbele za Bwana. Acha Bwana akushibishe kwa mema. Umekula vya kutisha, umepita mahali pagumu kwa muda mrefu, Bwana akushibishe mema. O rabako ramando, tumbo lako limejaa machungu, tumbo lako limejaa maumivu, umelishwa pakanga. Acha Bwana akushibishe kwa mema, acha Bwana akushibishe kwa furaha, acha Bwana akushibishe kwa watoto wako kuinuliwa kwenda mbele. Acha akushibishe mema kwa biashara yako kuzaa faida. Raba yanda raba sete riko robo saka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba wa rehema, maji kutoka mwambani, maji yanayobubujika, maji yasiyokoma. Baba, ukamjalie mwanao akapate bubujiko kutoka kwako mbinguni, katika damu ya Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Bwana na wala hakuna mwingine aliye zaidi yako. Utukufu ni wako e Bwana. Nina imani ya kwamba Mungu umetenda, naam hata sasa Bwana watenda kwa ajili ya utukufu wako. Jina lako liinuliwe e Bwana, jina lako litukuzwe tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Mungu wa rehema, kwa sababu unawatia nguvu waliozimia, unaongezea uwezo e Bwana. Baba, ukamwinue mwanao juu ya mwamba, ukamsimamishe miguu yake juu ya mwamba na kumjalia mema katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na washindi tuseme amen kwa makofi mengi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa rehema, Mungu wa baraka akubariki sana. Muwe mwamba huyu, mwamba huyu, mwamba wa wokovu huyu, aimarisha hatua zake kwenye mwamba. Mwamba huyu aimarisha hatua zako. Mwamba huyu akupe mema kutoka kwake. Mwamba huyu akushibishe mema kutoka kwake, akushibishe vinono kutoka kwake. Mwamba huyu akupe maji yabubujikayo yasiyokoma. Kwake hakuna kuishiwa, kwake hakuna kukaukiwa. Mungu afanye akaunti yako kusoma. Ora bakora manda rabaseke rika rabashanda rabasaka honda rabasete gadia. Bwana, ninaona wanakwenda kuinua watu wengi. Utukufu ni wako Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ni wakati mzuri pia wa kumtolea Mungu dhabihu na sadaka yako. Hebu shiriki nasi sadaka kwa njia hiyo kupitia namba hiyo unayoona hapo kwenye screen yako. Shiriki nasi kwa njia ya sadaka. Maombi haya, sindikiza sadaka yako kupitia namba 0769 30 50 16 na ile Tigo 05 06 57 88 92 17, 06 57 88 92 15 kwa Tigo, lakini pia kwa M-Pesa 0769 30 50 16. Mungu wa rehema na Mungu wa baraka, kwake yeye aliye mwamba akupe mambo haya matano. Jambo la kwanza, Mungu akuimarishe, uimarishwe mwambani, usiondolewe kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye kila eneo lilopo. Jambo la pili, mwambani mahali pa kupewa wimbo mpya. Mungu akupe wimbo mpya kwenye kinywa chako kwa jina la Yesu, kwa kuwa yeye ni mwamba, kwake uko wimbo mpya. Jambo la tatu, Mungu akupe ushuhuda na watu wamuone yeye kwako. Mungu akupe ushuhuda, maana mwambani uko ushuhuda. Na jambo la nne, mwambani pana kushibishwa kwa asali, unashibishwa kwa vinono. Mungu akupe kushiba vinono, akupe vyema, akupe mambo mazuri katika jina la Yesu. Jambo la tano, maji yanayokata kiu, maji yasiyokatika, maji yasiyokoma. Mungu akupe vitu visivyokoma. Mungu akupe miradi isiyokoma. Mungu akupe biashara zisizokoma. Mungu akupe kampuni isiyokoma, uitumie wewe na kizazi chako katika jina la Yesu. Ukitumie wewe na uzao wako, yani kiwe kisima kinachobubujisha tangu leo na hata milele katika jina la Yesu. Mungu wa baraka kubariki sana. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, ninakushukuru mwanao huyo ambaye anakutolea sadaka. Naiombea sadaka yake, e Mungu wa rehema, mfanye kuwa chombo cha sifa kupitia yeye jina lako Mungu likatoe duniani pote. Pokea dhabihu na sadaka na moyo wake kwako daima, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Washindi tuseme amen, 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 amen. Basi Mungu akubariki sana mpendo wangu msikilizaji na mtazamaji. Neema ya Mungu isikupungukie na uwe na wakati mwingine tena, siku ya 12 off, kesho siku ya 13 tukutane tena wakati na majira kama haya kwa neema ya Bwana. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni rafiki yako mtumishi wa Mungu Mwalimu Ezekiel Malando. Mungu akubariki sana. Shalom, amani ikae na Israeli. Amen.